Wasanii wanaendelea kupitia wakati mzito sana. Wasanii pasipo mashabiki kuwasamehe, sidhani kama watatoboa kwa sababu mashabiki wamekaza kweli kweli. Can you imagine kwamba Juma Jux siku ya juzi aliweza kuachia wimbo ambao unaitwa Seaboard na wimbo ukafikisha one day ukiwa na views chini ya 5,000. Yani 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Wimbo ulikuwa na views 4,800 ndani ya one day. Juma Jux. Sasa unaweza ukaimagine kwamba hawa mashabiki hawa kwa umoja wao wameamua bwana kujitenga mbali kabisa na wasanii. Sasa hivi wasanii wanapitia wakati mgumu sana. Sasa watu bwana hapo wamekuja na kuposti wimbo wa Juma Jux sasa huu ukiwa na views 4,800 ndani ya one day. Huyu akaja akasema kwa ufupi ni kwamba Jux eti amebaka moto. Huyu anasema hata YouTube wenyewe hata YouTube anaogopa kuingia, nisije nika view bahati mbaya. Mbona wengi sana hao, nani katusaliti? Hakuna watu wanafiki kama wa Nigeria. Walimjaza eti we toa tu ngoma, sisi ni wengi duniani tutakusapoti. Ona sasa. Tatizo huyu Jux ategemei muziki tu. Kwa sidhani kama tutamkomoa. Anaimba burudani tu, ila kuwakomoa ni wale wanaotegemea muziki. Mwingine anasema Watanzania hata wakubwa tu wanapenda stori za vijiweni za kitoto. Jux hategemei muziki, anategemea nini? Yaani kuna biashara au kazi nyingine ya Jux kubwa kuliko muziki? Ni ipi hiyo? Huyu akaja akasema nina uhakika kwenye hao watu 4,000 hakuna mwanagaza hata mmoja. Tutaongea tu lugha moja, wacha tuone panapovuja. Mwingine kaamua kufuta nyimbo yenyewe kabisa. Yaani watu hata wakienda kuhakikisha hawaview, wanaangalia tu juu kwa juu. Na hao buku tano akatukana hapa. Anasema waambie wazee wakuview, kwamba waambie wazee wakaview wa Dar es Salaam. Ameifuta tayari jamani, mbona nimecheka sana ise buku tano viewers. Kwanza nyimbo zenyewe wanazoimba waga zimejaa matusi tu. Kumbe tukiamua tunaweza kwamba tunaweza gongelea hapo hapo mpaka wauze madafu. Nimeenda kuchungulia, ni kweli bwana, sasa hivi views 5,000 wamefika. Msiende kuchungulia, mtaongeza numbers. Kadri pepo unavyozidi kuvuma ndivyo nyeti za kuku zinazidi kuonekana. Ajaribu hata kutembeza ice cream za ukwaju, apige kazi mjomba Jux. Hoya, wafanye kazi, waache kulalamika hovyo. Watu 4,800 ni wangapi kwani? Hatucheki na makocho sisi. Natamani kwenda kuview, asema nikikumbuka Damange nashindwa. Anasema hao watakuwa ni wa Nigeria hao. Tukumbuke kutokwenda kuangalia watuongezeka jamani. Tafuteni kazi za kufanya guys. Hatucheki na kima sie. Kuna wasaliti wameenda kuview bwana. Hiyo sound sasa du. Anasema kumbe ametoa nyimbo mpya, mimi nilikuwa sijui. Wahenga hawaamini wanachokiona. Kwani wa Nigeria hawana YouTube jamani? Simlisema hategemei wa Tanzania huyu kwamba atasapotiwa na wa Nigeria. Ndo hao wa Nigeria 4,800. Shida hawajui kuwa wale waliokuwa mashabiki zao hawapo tena duniani. Waliokuwa wanaenda kujazana YouTube, Instagram na hata kwenye shows walikuwa busy kwa support. Leo hii hawapo duniani, ndio wanachokipitia wasanii. Ni hizo views na hizo views ni wa Nigeria. Haya bwana, guys, sisi ndio sisi. Wanapima upepo sio? Aibu naona mimi jamani. Namna mnavoenda kuhakikisha YouTube ndo namna ngome inavoenda. Anasema Majo yeye na familia yake akacheka. Hapo wewe ndo unamtangaza sasa. Hao ni wa Nigeria wabongo, washatoka huko. Huyu anasema na wewe acha kuposti bwana hapa, apambane na Wanigeria wake, maana ana midumu tu.
Maana wana midomo tu mitandaoni kuchamba. Huyu anasema good. Niliwaambia lakini hawakusikia. Na tumeshasema sisi na wasanii vita yetu haiishi na hakuna kukaa nao chini kuridhiana. Wafanye kazi, waache kulalamika. Watupe muda, tutashusha akaunti zote za wasanii polepole, ndio mwendo. Anasema tuliwaambia Watanzania ndio kila kitu, wewe kwamba wao wanasikia. Ona sasa wanaija wao na wao pia wamewasaliti. Huyu anasema guys, tukubali tukatae, Tanzania na vijana wana msimamo, Kenya wakasome. Huyu anasema Kenya wenyewe wameinua mikono. Na hao 4,000 ni wa Nigeria hao. Watu wake wa Nigeria si wana nguvu wa mitandao, wakaangalie nyimbo. Huyu anasema na hao ni wa Nigeria. Wa Nigeria wanamwangusha shemeji yao, si walisema watamsapoti vipi tena? Nikajua utani aisee. Anasema watu wako busy na kazi. Kwa hiyo Watanzania ndio wameamua kabisa kuwa serious namna hii. Nikajua ngonjera tu za mitandaoni kama nilivyowazoea. Yeye anasema tuongezeni spidi wanangu, views hizo ni nyingi sana. Yeye anasema nimeshangaa sana huu serious, sijui wamepata wapi, but safi. Wamejaribu pikipiki za mkopo lakini anasema wote hao wa nini jamani, watu msiendeko kabisa. Yes, soko lake silipo Nigeria huyo. Anasema tulia tumuoneshe show. Kwani lazima jamani, majo, lakini mbona mitumba inalipa nowadays. Anasema wajaribu kilimo waone. Najikuta nacheka mimi. Huyu anasema shikilieni hapo hapo, hakuna kulegeza kamba. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa baada ya kuwa Juma Jux wimbo wake wa Seaboard haujafika views 5,000 ndani ya one day.